Naitwa Daudi MC Hotai, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sharmo. Jana namo saa 2:30 ya usiku nilipigiwa simu na kwamba kuna wananchi wamepiga yowe mpakani mwa kijiji cha Sharmo na Zaayo. Kufika nilikuta wananchi zaidi ya 300 wako kwenye eneo hili na yowe inapigwa, wakati wakipiga na gari. Kwa hiyo mimi kwa usalama wangu sijaweza kuisogelea karibu tukio, nilibidi niendelee kupiga simu polisi kwa ajili ya kuomba msaada. Nilipojaribu kuwaelimisha lakini walikataa, ukiwa na hasira wakachoma moto gari. Lakini tulipata bahati ya kuwasaidia wale ambao walikuwa mo ndani ya gari, wakakimbizwa kwenda kule chini mpaka ofisi ya kijiji. Lakini pia ofisi waliishambulia, ilibidi wale watu wafichwe huko mashambani na yule mwanamgambo ambaye alikuwa anaitwa Nyau ndo aliyejaribu kuwasaidia.
Mwenyekiti, pengine kwa namna ambavyo tukio hili limetokea, nini kimepelekea hasa ambacho wananchi pengine wanadai katika mazungumzo yao ya wakati wanafanya mashambulizi haya?
Wanasema ilikuwa ni taharuki ya, wanasema kwamba kuna watu wanatafuta figo za watu. Tafuta figo za watu. Sasa na kwa sababu wameona gari imepaki katikati ya barabara, watu wakahisi labda ndo hao ambao wanatajwa tajwa, lakini hakuna tukio la aina hiyo ndani ya kijiji hiki hakijawahi kutokea.
Katika kuwahoji walikuwa wanasemaje wale ambao wanatuhumiwa?
Walidai wao ni wachungaji. Huyu mmoja alikuwa anadai yeye ni askofu mkuu wa makanisa. Yale makanisa mimi jina limepotea, lakini anasema ni askofu mkuu wa makanisa. Kwa hiyo alikuwa anadai yeye ni askofu na yuko na msaidizi wake. Huyu bwana mwingine ambaye alikuwa naye anasema ni msaidizi wake. Walisemekana wanatoka wa kibali chao walichokuwa wanaonyesha baadaye, wanasema kwa sababu baada ya hali ya hewa kutulia, walijitokeza baada ya polisi kufika, wakawa wanadai kwamba wanatoka Hoshan wanaenda huku Dareda alafu waende Babati.
Mwenyekiti, kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo pia hata wapita njia wameshangazwa navyo, kwa maana kwamba kuna shanga, kuna kibuyu hapa. Pengine vitu hivi ni vya kwao ama vilipatikana katika mazingira gani vitu kama hivi?
Vitu vilivyoonekana hapo wanasema ni vya kwao na wao wanavitumia kwa ajili ya kufundisha, wanasema kwa vitendo. Walivyokuwa nahojiwa wanasema wanavitumia kwa kufundisha vitendo. Sasa watu wakawa na hofu kwamba mchungaji au askofu anawezaje kuwa na vibuyu ambavyo vingine na shanga ambazo haziendani na imani na Kristo. Sasa watu walikuwa na hofu za namna hiyo, na kwa sababu kulikuwa na taharuki ya hawa watu ambao wamewafanya watu kuwa na hofu kwamba kuna watu wanatafuta watoto wanapokea, na wengine wakawa wanadai kwamba kuna message zinazoonekana kwenye simu za watu kwamba watu tuchukue tahadhari. Sasa watu walipata hasira za namna hiyo, nafikiri wananchi. Mimi nafikiri kitu cha kuwaeleza wananchi ni kwamba wananchi hawataki kuchukua sheria mkononi. Kwanza wapate nafasi ya kuwahoji, kwa sababu Watanzania wanatembea kila kona ya nchi. Kwa hiyo swala la kuchukulia sheria mkononi ni jambo ambalo sisi tunalilaani kama viongozi wa kijiji. Kwa sasa hivi hali imetulia baada ya polisi kuja na kuwachukua wale ambao wamepigwa na kuwapeleka, nafikiri watakuwa wamepewa kwenda kwenye matibabu.
Kweli kutegemea na tukio ambalo limetokea hapa, ni tukio baya, ingawa hatujui mazingira ya tukio, lakini inaonekana inavyosikika, huyu ndugu ambaye gari lake sasa limechomwa, inasemekana kwamba mafuta yaliisha, na kwa sababu mafuta yameisha, gari likawa limesimama, alafu wakatuma mafuta, lakini katika kutuma mafuta nadhani hayo mazingira yakasababisha kuna kauli tata, kuna namna ambayo kuna hofu nyingi za wananchi, kana kwamba kuna watu wanatoa viungo vya watu, sijui figo, sijui nini. Hayo yamekuwa mazingira ambayo yamekuwa tishio. Wamama wameogopa kila mahali, kuna woga. Wamama sasa wanaogopa, watoto wanaogopa, mashuleni kama kuna kelele zipo, na hakuna tukio la jirani ambalo tunalifahamu la hapa karibu kwamba kuna matukio ambayo yametisha au wananchi wameogopeshwa, lakini kwa kweli kuna propaganda zinazopita mitaani ambazo zinaweza kusababisha hofu kubwa. Sasa uharibifu kama huu, na pengine hata mtu mgeni, sasa kuna hofu kubwa. Hata sisi tunaotembea na magari, gari zetu kama automatic, hizi magari ya automatic, unaweza sisi zinaweza kazimika tu mahali popote, kitu chochote kinaweza kutokea. Hizi hofu zimekuwa nyingi sana, wamama wanaogopa, hawatoki, Hapa kama wiki moja hapa katikati hapa kweli sauti zimekuwa zikisikika sasa, na hatujui, tunasikia huko Mbulu, tunasikia wapi, kuna mazingira tunasikia. Nadhani ili hofu iondoke, serikali ipaze sauti. Ni hofu kubwa. Hata mimi niliposikia alafu nakuja hii njia nikasema afadhali niende mchana, maana sasa inawezekana usiku kukaona tukio lingine, kwa sababu hata wanaokujua pengine hata wasiwe na haraka kukujua, pengine wakatumia hiyo fursa vibaya. Lakini pia hata watu wabaya wanaweza kutumia hizo njia, kwamba sasa hata vibaka na watu gani wanaweza kutumia hivyo hizo njia zikawa mbaya, au wakatumia fursa hizo za kumkuta mtu yeyote tu na kufanya uharibifu wao, wakisingizia kwamba kuna labda hiyo hofu wanaweza kuitumia pia watu wabaya.